Sijakutana naye.
Sasa nini wewe?
Sijakutana.
Tukwa na chozi.
Eh, bado.
Mahaba ya mashabiki.
Sasa hii taarifa ya kwanza utamhoji Bahaji ama?
Ah, endelea wewe, endelea.
Ah, basi endelea. Maanake sasa ushanikatiza bwana.
Endelea wewe. Naomba. Sawa, naomba. No.
Wazungu wanasema line of thought.
Naomba radhi.
Au usiombe radhi. Endelea.
Kwa hiyo nifanyeje?
Kwani huwezi kuzungumza na Bahaji?
Baji, kama unatupata endelea. Hali namna gani huko Embu baba?
Ahmed Bahaji. Mambo vipi bro? Bahaji.
Hassan Kauleni pamoja na Hassan Juma.
Kwema?
Nawapata vizuri hapa nilipo, kwema kabisa. Mambo namna gani
Ko sawa huku studio bwana. Kijibaridi lakini cha Nairobi huko koje? Naona mvaa.
huku Embu?
Ehe.
Huku bwana tumekula ubwabwa wali kwa sababu mchele ule wa pishori umejaja. Kwa hivyo hapa nilipo nitazama nimejaa ndi.
Eh. Ehe.
Na leo imekuwa ndio ile siku ile ya pili ambayo ndio ya kuanza kwa mashindano yenyewe.
Ehe.
Kumekuwa na shamra shamra nyingi tu sana, vioja vya hapa na pale baada ya timu ile ya Taita Taveta County, ile timu ya maji ya Taita Taveta walikuwa wacheze na Mombasa mchezo wa soka mechi asubuhi, lakini jamaa wakawa hawakuja na vitambulisho vile vyao, vitambulisho vya kama wanafanya kazi na kampuni za maji, hivyo ile mechi ikapigwa gwala, yani ikaahirishwa.
Naam.
Jamaa za Mombasa wakapewa okova.
Ehe, kando na hayo, ehe.
Na pia imekuwa ni siku nzuri kwa timu ile ya Nairobi Water, manake katika mechi yao ya kwanza soka wamempiga Kisumu vibaya kweli kweli.
Naam.
Mkangai husema wamempiga kichapo cha mburukenge mabao 6 bila hata jibu, hawakupata hata la kuvutia machozi.
Wangepeana wokovu bwana, mabao 6 ni aibu. Umfanya mazoezi alafu funga bao 6.
Haya, hata hivyo pia pigwa 6 bwana.
Ehe.
Haya, alafu katika mechi nyingine pia leo Mombasa imetamba katika ule mchezo, nafikiri unaujua vizuri ule wa kina dada ule wa shishishi ule netiboli, wanakwenda wanapiga pasi pasi alafu shwa kitu ndani. Mombasa amemtia mtu mkononi na akacharaza kweli kweli leo asubuhi pia tukiwa tulishuhudia. Acha nipate thibitisho Mombasa alimpiga nani katika mchezo ule asubuhi ya leo? Walimtandika Eldoret kwa alama 31-7 peke yake. Na sasa hivi unavyotazama Hassan Juma pamoja na Kauleni upande huu ni mechi inayoendelea ya volleyball, mchezo wa volleyball ambayo bingwa mtetezi Nairobi Water, jamaa wa Sonko hawa wamepiga jezi nyeusi, wako upande ule na wao ndio mabingwa watetezi, wanacheza na Othaya Water, hawa waliopiga hichi kijani kibichi hiki, na kwa hivi sasa wanaongoza Nairobi Water. Mechi ya kwanza Nairobi Water walimpiga mtu katika mechi ya kwanza wa Kiambu na ndio mabingwa watetezi. Nipo naye hapa kocha wa timu hii ya volleyball ya Nairobi Water, atatuambia jina lake na wanapania kuhifadhi taji kwa sababu tushaambiwa Nyeri pia wamekuja kali kweli kweli katika mchezo wa volleyball. Habari yako, majina yako?
Salama kabisa. Majina yangu ni Samuel Kiari na ni team manager, sio kocha.
Okay, team manager.
Yeah.
Mechi ya kwanza mlishinda leo.
Yeah, mechi ya kwanza tumeshinda Thika, tumewashinda 3-0. Sasa tunacheza saa hizi tunaendelea na Othaya. Othaya pia tuko mbele seti ya kwanza na hii seti ya pili inaendelea, tuko mbele pia.
Na mko mbele.
Tuko mbele pia, yeah.
Kulingana na tulivyoshuhudia pia wale wa Embu waandalizi wameandikisha ushindi katika mechi mbili leo. Ni mtakuwa mnakutana nao katika hatua zile za robo finali, nusu finali. Mumejiandaa vipi ikizingatiwa nyinyi bingwa mtetezi na wao wacheza kwao tuzo?
Ya, sisi tumejiandaa vizuri kabisa, timu yote hatutishiki sisi. Tuko gangari, tumetrain ya kutosha, tunagojea timu zote. Timu yoyote, any team comes our way, we just beat them. Tuko safi kabisa, tuko salama kabisa.
Mko sawa sawa.
Tuko sawa sawa.
Na kuna leo asubuhi kumekuwa na kidogo hapa kukurukakara, baadhi ya timu zimekataliwa kucheza kwa sababu hawakuja na vile vitambulisho, watu wakihofia kwamba huenda wengine wakawa wameleta wachezaji kutoka vilabu ama wachezaji ambao sio wafanyikazi wa kampuni za maji. Nyinyi mlifuata utaratibu uliotakiwa?
Ya, tumefuata utaratibu wote, wachezaji wetu wote ni wachezaji wameandikwa kwa kampuni ya Nairobi Water. Tena pia wana uzoefu wa kucheza kwa ligi, ni wachezaji wamezoea kucheza ligi pia. So that's why tuko confident.
For the sixth year now we are going to win this trophy.
Mara sita mtawalia. Wachezaji wako gani nyota? Nitajie wawili tu watu wafahamu.
Kuna wachezaji wa timu ya taifa pia hapa. Kuna James Mwaneki anacheza timu ya taifa ya beach volleyball. Wako na Bosire Elijah na pia kuna Julius Lelei. Yeah.
Naam, huyo ni team manager wa Nairobi Water, wao ndo mabingwa watetezi, wameshika ile taji kwa miaka 6 mtawalia. Na leo asubuhi kumekuwa na mechi mbalimbali, mitanange ya mchezo wa volleyball na vile vile mechi za netiboli na soka. Pia tulishuhudia timu ya Mombasa County wakikamuliwa sare kwa 1-1 dhidi ya Eldoret County, na pia Kisumu walichapwa na Nairobi Water. Kwa hivi sasa hii ni taarifa nilikuandalia hapo awali, itazame kisha baadaye tutarejea tuendelee kukipiga pamoja hapa mahojiano na makocha tofauti. Naam, hatimaye awamu ya 10 ya mashindano ya kila mwaka ya WASCO leo yameanza rasmi, huku mapambano makali yakishuhudiwa katika mechi ya kwanza iliyoratibishwa kuchezwa kati ya Mombasa dhidi ya timu ile ya WASCO kutoka Taita Taveta iliahirishwa. Pia mechi ya Embu na kaunti ya Kiambu pia ziliahirishwa baada ya Kiambu pamoja na Taita Taveta kushindwa kuwasilisha vile vitambulisho vya kama wao ni wafanyikazi wa WASCO. Hata hivyo, dimba kubwa siku ya leo katika siku ya kwanza ilikuwa kati ya timu ile ya maji ya Nairobi dhidi ya timu ya maji kutoka Kisumu, yani ile Kiwasco pamoja na timu ya Nairobi. Na timu ya Nairobi iliandikisha ushindi mkubwa sana baada ya kuicharaza vibaya sana Kisumu kwa kichapo cha mabao 6-0. Naye hapa kocha wa timu hii ya Nairobi Water atatueleza kuhusiana na ushindi huu na wanalenga nini katika mashindano haya. Kocha, tuambie jina lako alafu unazungumzia ushindi wa leo.
Asante sana. Majina ni Mambo Dennis, kocha mkuu wa Nairobi Water. Tunashukuru kwa ushindi wa leo. Ni vyema ukianza game hivyo unaanza na ushindi. Tumecheza against a very physical and tough opponent, pia sio ati timu ya kuwachukulia hivi hivi. Intention yetu kwa hii 10th edition ya WASCO, of course tunataka to retain hiyo trophy. Sisi ndio defending champions and also pia to build game yetu as you are going along.
Kakamega wamekuwa hapo wakiwatazama mechi yenu yote hadi mkamaliza, na wamesema kwamba nyinyi ndio itakuwa ni maadui wakubwa, wako tayari kupambana na nyinyi wakati wowote ili msishinde taji.
Haya, Kakamega historically wamekuwa pia ni opponent wetu, inakuwaga ni derby hiyo Nairobi Water versus Kakamega. Na tunasema we are prepared. We are prepared when you are playing a quality opponent, pia game inakuwa iko sawa na mnaonyesha pia the rest of the world pia ukikuja idara za maji kuko na talent hapa.
Naam, ni mwanahabari mwenzangu huyo Ahmed Bahaj. Bahaj, tarajia kwako maanake naambiwa tuende madukani. Hivyo basi tuende madukani, lakini tukirejea tutamaliza tu angalau Bahaj tu age atueleze ankula pishori jioni atakula nini, kisha baadaye maanake kuna zile tuzo somo kwa kuzungumzia za S-Jack kina Joash Onyango.
Habari. No.
Maanake ndiye alikuwa alizitawala zile bwana.
Juzi unakumbuka nikikwambia kwamba yupo katika kategoria zaidi ya mbili.
Naam.
Yeye kwenye beki alikuwa na Shakava wakachuja na hauko kwenye
Na huwezi ukashinda ile ya juu hujashinda vitengo vyako. Hivyo basi ni mambo ambayo tutazungumzia, na pia tunange wa jana bwana. Jana Manchester United katika uga ule wa Molineux, Wolves dhidi ya Paul Pogba, afande Kerekere.
sema Wolves dhidi ya Pogba.
Hivyo basi tuna hayo, tuna mengine mengi, lakini zungumzo ama kauli kuu hii leo ni uzinduzi ule wa Francis Kimanzi. Ndio maana mtandao nakuuliza, je, Francis Kimanzi atakwamua jinamizi la msururu huu wa matokeo duni ambao